Baadhi ya vifaa kutojulikana matumizi yake. Changamoto ya mshauri elekezi kulipwa jumla shilingi milioni 165 kwa ajili ya usanifu na michoro pasipo kuwepo mkataba. Changamoto ya makabrasha ya zabuni ya ufungaji vioo, structural glazing, zabuni ya ufungaji wa mifumo ya jengo services, na zabuni ya ufungaji wa vyuma steel structure kutoidhinishwa na bodi ya uzabuni. Bodi ya zabuni ya wapi? Ya halmashauri ya mkoa ya nani? Ya? Sasa hawa walipataje hizi bila bodi ya zabuni kusaini? Changamoto ya gharama za mikataba ya wakandarasi na mafundi kuwa kubwa ikilinganishwa na kazi iliyofanyika. Changamoto ya baadhi ya mikataba ya wakandarasi kuwa na mapungufu yaliyosababisha malipo ya hela nyingi kufanyika kabla ya kazi kutekelezwa. Ufujaji wa pesa ya umma is one thing, lakini kutupa kitu kibovu is another. Yaani umechukua hela yetu kwa namna unavyojua wewe. Okay, Mungu ndo amejalia tulikuwa tumesinzia. Lakini baada ya hapo umetupa kitu kibovu. Alafu unaniambia Terminal 5 Hezron iko hivi. We. Sasa mimi navunja hii kamati yote. Kamati ya ujenzi wa kiwanja cha ndege naivunja yote. Naenda kukaa chini nione CV zenu wote. Nione kama mnastahili kujenga kiwanja cha ndege ambacho kinaketa kwa ajili ya mahitaji ya abiria wa kimataifa. We don't look at the big picture. Sisi macho yetu siku zote ni hivi. Na nyinyi wataalamu ambao mmekwenda shule kwa ajili ya kufanya mambo haya hamtusaidii. Pigwa zako milioni 165 basi it doesn't matter. Mimi nakwambia sasa naangalia marekebisho yote yanayofanywa humu ndani, alafu tujue ni gharama ya shilingi ngapi. Na yote utakuwa umesababisha wewe. Nakwambia kabisa, wewe na hii kamati mliounda, tunaangalia marekebisho yote yanayofanywa ambayo yako nje ya ile michoro yako, itagharimu shilingi ngapi? Wewe na mlioandikiana mikataba, mimi I don't care, kila mtu anakula mezani kwake. Lakini nataka nikwambie tu kwamba kwa nyongeza ile, kwa nyongeza ipi. Kumbe ndio maana alikuwa ananikatalia. Unajua alikuwa ananikatalia nini? Wakati namwambia lazima tuongeze space kule. Hii itakuwa gharama kubwa. Kwani hela unatoa wewe? Kumbe sasa ndio ninaelewa kwamba anajua kwamba alishalikoroga yeye kwenye kulichora. Sasa anakataa sisi tusifikirie kuongeza. My brother, tutaongeza. Serikali ni hii ya Mama Samia, tunataka vitu vizuri na wananchi wake wanataka vitu vizuri. Kama wewe ulikaa na watu mkapiga dili mkaanza michoro ya ovyo ovyo, Mungu amekujalia umekula, basi alhamdulillah. Unaweza kulirekebisha, lirekebishe. Uwezi, tutapigiana mahesabu, hela iliyobaki nitaleta mtu mwingine atakayerekebisha. Na hata hao TAA wakija, wanakuja kwa ajili ya kujenga airport ambayo inaendana na haja za watu wa Mwanza. Watu wa Mwanza tunataka airport inayofanana na Mwanza, mji wa pili kwa ukubwa Tanzania, mji wa 4 au wa 5 kwa ukubwa Afrika Mashariki na Kati. Hatuna terminal building. Umeona wapi?